Tuzo za mwaka huu za sanaa za Kiafrika hapa Washington DC zilitoa heshima ya kuwatambua wasanii mahiri wenye asili ya Afrika. Njideka Akunyili Crosby na Elias Sime. Timu ya VOA ilihudhuria tukio hilo na ifuatayo ni ripoti kamili.
Wasanii hao kutoka nchi za Kenya na Ethiopia wanatumia misingi ya kujieleza ili kuonyesha sanaa zao na kushawishi dunia kuona jinsi gani sanaa ya Afrika inaweza kubadilika na upana wa sanaa hiyo. Mkurugenzi wa makumbusho ya Smithsonian Gus Casely Hayford anasema kwa sasa sanaa ya Afrika inaangaliwa ikiwa katikati ya masuala mengi ya sanaa na kwamba wasanii hao wawili wanaopewa heshima wana kipaji cha pekee. Elias Sime ni msanii kutoka Ethiopia ambaye katika miaka 25 iliyopita ametumia picha na kukusanya vitu kama uzi, majani, matope pamoja na nyaya za umeme. Elias akizungumzia jinsi gani aliweza kutumia ndoto yake anasema,
ለተሰጠ ነገር ፍቅር ይኑር።
Inapendeza kuona namna anachukua kitu ambacho sisi tumekipuuza na kukifanya kuwe kitu fulani, jambo ambalo linafurahisha sana.
Njideka ni mtaalamu wa sanaa ya kuchora akifanya kazi zaidi katika uchoraji na picha. Sanaa yake ni mkusanyiko wa uzoefu wa kazi zake kwa pamoja. Njideka anasema Nigeria ikiwa na utajiri mkubwa wa sanaa ndio kimekuwa kivutio chake kikubwa.
That was part of the reason why I decided to do art, the things that made Nigeria.
Ndiyo sababu hasa zilizonifanya niwe msanii ni pamoja na utajiri, ufahari wa sanaa wa nchini Nigeria, mchanganyiko wa utamaduni wa sehemu mbalimbali duniani, Marekani na za Ulaya, ambazo zinaunganisha sanaa duniani kote.
Kazi za Njideka Akunyili Crosby na Elias Sime zimeonyeshwa kwa kiasi kikubwa duniani na kupamba kuta za makumbusho ya Smithsonian ya sanaa za Afrika mjini Washington, ambao wana lengo kutoa hamasa ya watu kuzungumza kuhusu uzuri, nguvu na upana wa sanaa ya Afrika na duniani kwa jumla. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.